Tunakwenda pamoja, hakuna tulichobakisha wazee wangu, kwa kuwa sisi ni ummati wa mwisho, basi tumekusanya maasi ya nyumati zote tunayo sisi maskini, lakini kalimatun min rabbina wa ajalun musamma, kinachotuhifadhi ni tamko la Mola wetu na muda ambao Mola wetu ameuweka kwetu. Lau si hilo lakana lizama, ingelikuwa na sisi tunastahiki kuangamizwa. Zanzibar leo watu wanaoana, eti linatumiwa tamko wanaume kwa wanaume wanaoana, wanawake kwa wanawake wanaoana, lakana lizama. Fa in kadhabuka, kama wataendelea kukukadhibisha Muhammad, fakul, sema kinachowabakisha salama, rabbukum, ni Mola wenu, dhu rahmatin wasi'a, dhu rahmatin wasi'a, ni Mola Bwana mwenye rehma zilizokuwa kubwa kabisa, kubwa kabisa rehma zake Mwenyezi Mungu. Ai min halihim rabbukum dhu rahmatin wasi'a haithu lam yuajilukum biluquba, Mungu kama hawaoni vile wala hana haraka ya kuwaadhib, maa shiddati ijramikum, pamoja na ukubwa wa mijidhambi yenu. Qala fil bahari lmuhiti, katika tafsiri ya Albaharu lmuhiti shekhe anasema wa hadha, na maneno haya ya Allah, kama taqulu inda ru'yati maasiyatin adhima, kama wewe unavyoweza kusema unapoona maasi makubwa yametendeka mbele zako, ukasema ma ahlama Allahu, ma ahlama Allahu taala, ni ulioje upole wa Mwenyezi Mungu. Wa anta turidu ma ahlamahu liihmalihi las, upole ulioje wa Mwenyezi Mungu wa kumpa nafasi na kumbakisha bado aswi, tena anafanya mijidhambi mikubwa. Ama kweli Mwenyezi Mungu ni mpole, unasema kama hivyo. Thumma aqaba wasfahu birrahmati lwasi'a, kisha Mwenyezi Mungu akafuatisha kwa baada ya kutaja rehma zake kubwa, bilwaidi shadidi, kwa makamio makubwa. Faqala, Allah mtukufu anasema, wala yuraddu ba'asuhu, adhabu yake Mwenyezi Mungu akisha kuamua kuipeleka hairejeshwi adhabu yake, hairudi njiani adhabu yake. Anil qaumil mujrimin, ikawekwa mbali na watu waovu. Mungu ana rehma, Mungu ana msamaha, Mwenyezi Mungu mpole, lakini atakapoamua kupeleka nakama yake hairejeshwi njiani. Ghafiru dhambi wa qabilu taubi shadidul iqabi, Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi. Ghafiru dhambi wa qabilu taubi, Mungu anapokea samahani, yuko tayari kumsamehe mtu mwenye kumuomba samahani Mwenyezi Mungu. Lakini uelewe, shadidul iqabi, ni mkali wa mateso. Akiamua kumchukulia hatua Mwenyezi Mungu, yule ambaye anaamua amchukulie hatua, wala yuraddu ba'asuhu, adhabu yake hairejeshwi. Anil qaumil mujrimin, ikawekwa mbali na watu waovu. Ai la taghtaru, kwa maana hiyo musikhadaike. La taghtaru, musidanganyike. Bisaati rahmatihi, kwa ule ukubwa wa rehma za Mungu, isiwafanye mkadanganyika kwamba Mungu ana rehma bwana, Mungu ana rehma bwana. Fa innahu la yuraddu adhabuhu, Hairejeshwi adhabu ya Mwenyezi Mungu, wasatwatuhu, na nguvu zake Mwenyezi Mungu, amman iktasabu adhunuba, hairejeshwi kwa wale watu waliochuma madhambi, wajitarahu sayiati, waliovamia kufanya maovu. Fahuwa maa rahmatihi, basi yeye Allah pamoja na ukubwa wa rehema zake, dhu ba'sin shadidin, ana mateso magumu, ana adhabu kali. Waangalie watu wa Luti, baada ya Mungu kuchukua hatua sasa za kuwachukulia hatua, aliunyanyua mji mzima wa Sadumu akaupeleka mpaka karibu ya mbinguni. Inasemekana hata kama angeliwika jogoo katika mji ule, wakazi wa mbinguni wangeliisikia sauti ya jogoo. Uangalie huo mji ulivyopelekwa mbali. Alafu Subhanahu wa Ta'ala akaugeuza, akaufanya aliyaha aliyaha safilaha, juu kukawa chini na chini kukawa juu. Maana yake wakatangulia kuku wao, wakatangulia mbuzi wao, na wao wenyewe wakafata, alafu ardhi ikaja ikawafunikiza mpaka kesho. Mpaka kesho. Bwana Mtume anasema ile ardhi haijazuiwa kwenda chini, bado inakwenda zake chini toka siku hiyo walipoangamizwa. Huyo ndiyo Allah subhana. Na mtu yoyote atakayeishi na maisha ya liwati mpaka kufa kwake, hata akizikwa mwanakwerekwe, riwaya zimekuja atahamishwa hapo na atapelekwa kwenda kuungana na wale watu walioangamizwa katika kaumi Luti, kwa sababu na yeye atafufuliwa pamoja nao na moto atakuwa pamoja nao. Tunafahamiana? Tayib. Kwa hivyo ukisikia Mwenyezi Mungu dhu rahmatin wasi'a, ukubwa wa rehema za Mungu isiwe kichocheo cha wewe kufanya maasi. Ukiuliza, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema bwana, tatusamehe tu, usidanganyike na hilo. Tunakwenda pamoja eh? Wakad jumiatil ayatu, zimekusanywa aya hizi, ayatu zimekusanywa, au wakad jamaatil aya, imekusanya hii aya baina targhibi wa tarhibi, baina ya kuwaraghibisha watu kufanya mambo ya taa na kuwahofisha watu wayaepuke maasiya, hata la yuftana au la yaftina almudhnibu, ili la yaqnata almudhnibu, ili asije akakata tamaa yule aliyefanya madhambi minar rahma. Ndio maana Mungu akazungumza dhu rahmatin wasia, maana yake aliyefanya madhambi aliyokuwa kateleza, Mungu anamtaka asikate tamaa. Ndio akazungumza neno yeye Mwenyezi Mungu rehma zake ni kubwa. Lakini pamoja na hayo, wala yaghtaru al-asi, asidanganyike yule anayeasi na kufanya madhambi, bihilmi llahi, na ule upole wa Mungu. Upole wa Mungu usimfanye akadanganyika. Lakini yule aliyoteleza, Mwenyezi Mungu milango yake ya rehma iko wazi. Wa qul liibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Wanasema katika aya wanawazuoni, arja inayotarajia zaidi mtu kupata radhi za Mwenyezi Mungu ni aya hii, wa qul liibadi alladhina asrafu, wambie waja wangu waliofanya fujo, kama walilewa, kama wazizini, kama waliua, kama walilawiti, kama walifanya vile, kama walifanya vile, wambie waja wangu la taqnatu min rahmatillah, Wasikate tamaa kwamba hata wakiomba msamaha mimi sitawasamehe tena. Hapana, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mungu anasamehe dhambi zote. Innahu huwal ghafurur rahim. Anachotaka kutoka kwako, unatubu kweli, unarudi kweli, unaacha kweli, umeacha kweli, umetubu kweli. Hicho ndio anachokitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayaqulu alladhina ashraku, watasema wale washirikina makafiri wa Maka na makafiri wa sehemu nyingine yoyote duniani, watasema lau shaa Allahu, lau Mwenyezi Mungu angelitaka, ma ashrakna, sisi tusingelimshirikisha Mungu. Lakini kutuona tunamshirikisha Mungu ni kwa sababu Mungu mwenyewe anaridhika tumshirikishe. Muona wanapotega hapo eh? Lau shaa Allahu, lau angelitaka Mwenyezi Mungu, ma ashrakna, sisi tusingelimshirikisha Mwenyezi Mungu. Wanasema hivyo wana makafiri. Wala abauna, wala baba zetu wasingelimshirikisha Mwenyezi Mungu. Wala haramna min shay'in, hata huku kuharamisha akina saiba, akina wasila na vitu vinginevyo, tusingelithubutu kufanya hivyo, bali tunafanya hivyo kwa matakwa na ridhaa ya Mungu mwenyewe. Wanasema hivyo makafiri eh? Wanamzulia Mwenyezi Mungu alkadhiba. Aisa yaqulu mushrikul arabi lau arada Allahu ma kafarna, tusingelikuwa makafiri, wala ashrakna, wala tusingelikuwa washirikina sisi, la nahanu wala abauna, sio sisi wala baba zetu. Yuriduna, wanakusudia hapa, anna shirkahum, kwamba ule ushirikina wao, wataharimahum, na ule uharamishaji wao, lima au lima haramu, kwa vile walivyoviharamisha, kana bimashiati llahi, vinafanyika kwa kutaka Mungu. Sawa, kana bimashiati llahi, walau shaa, lau Mungu asingelitaka, walau shaa alla yafalu dhalika, Mungu angelitaka wasifanye hivyo, ma faaluhu, wasingelifanya hivyo. Haya ni maneno ya uongo, lakini maneno haya hata jamii yetu ya Kiislamu huwa inayatumia maneno haya. Ushafahamu? Yako maneno ya kumsukumia Mungu, mimi ningelijaaliwa ningeliacha kulewa, ningelijaaliwa ningeacha kuzini. Maana yake anakusudia kusema nini? Kuzini kwake na kulewa kwake kunatokana na majaaliwa ya Mungu. Ushafahamu eh? Na hilo si sahihi. Mwenyezi Mungu amekuumba, Mwenyezi Mungu kakupa akili, Mwenyezi Mungu amekuweka katika ikhtiari ufanye twaa baada ya kuona faida ya twaa, na ukiona faida ya maasi ndio unayoipenda wewe, muasi Mungu kwa khiari yako, sio kwamba Mungu anaridhika wewe uwe kafiri. Mungu anataka wewe uwe katika twaa. Wala yardha liibadihi alkufra, Mungu haridhii kwa waja wake ukafiri, lakini Mungu hataki kumbena mtu akampeleka katika twaa akawa anamuabudu Mungu bila ya yeye mwenyewe kutaka. Hilo Mungu hataki. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo haya ni maneno ya uongo. Katika surati Zuhrufi kuna maneno kama hayo, waqalu lau shaa arrahman, wamesema makafiri, angelitaka Rahmani ma abadnahu, hawa waungu wetu tusingeliwaabudu. Mungu anasema ma lahum bidhalika min ilmin, hayo maneno wanayoyasema min indi anfusihim, hayana ushahidi wa kiilmu.
Wameamua kusema, na mtu akiamua kusema husema lolote. Inhum illa yakhrusun, hawakuwa isipokuwa wanasema uongo. Tumefahamiana? Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu anamwambia mtume na anawaambia Waislamu, sayaqulu alladhina kafaru, makafiri walivyokuwa hawana adabu watafika mahala waseme lau shaa Allah, lau angelitaka Mungu, ma ashrakna, sisi tusingelikuwa washirikina, wala abauna, wala baba zetu wasingelikuwa washirikina, wala haramna min shay'in, wala tusingeliharamisha chochote. Lakini haya tunayoyafanya yanatokana na ridhaa za Mwenyezi Mungu. Na maneno kama haya ya kusema tunafanya kwa idhini yako, tunafanya kama unavyotaka wewe, huwa yanasemwa na baadhi ya taasisi huko duniani, ili hali Mungu hakuwatuma na wala hakuwaambia waseme hivyo. Umefahamu? Tayib. Kadhalika kama wanavyoongopa hawa makafiri waliopo leo, wakamzulia Mungu asiyoyasema. Kadhaba alladhina min qablihim, na waliotangulia walisema uongo hivyo hivyo, walisema uongo waliotangulia kabla yao, hata dhaqu ba'sana, mpaka ikafika mahala wakaionja adhabu yetu, na wanaendelea kuteseka ndani ya adhabu yetu kwa sababu ya kutuongopea kauli ambazo sisi hatukuambia waseme. Sawa? Mungu hajawatuma watu kwa hayo wanayoyafanya watu. Watu eti watengeneze sheria alafu wamwambie Mungu tunafanya kama ulivyo tuambia wewe Mungu. Hakuna hilo neno, hilo haliko katika andiko lolote, sio katika Taurati wala Injili wala Zaburi wala Suhufi wala Qur'ani. Mwenyezi Mungu sheria na mfumo wa maisha ya dunia tayari alikwisha kuuandaa kabla ya kumleta mwanadamu hapa duniani. Na hivi ndiyo tulisema siku moja, hata manispaa iliyokuwa ya kisasa inayowapenda watu wake haiwezi kwenda kuwahamisha mahala fulani wanakaa barabarani, wapanga biashara ndogo ndogo akina shaharani, kuwapeleka sehemu ambayo hakuna miundombinu, haiwezekani. Katufundisha Mungu hayo wakati anatuleta duniani. Mungu anamwambia Adamu na watu wake, ihbitu, nendeni duniani musiwe na wasiwasi. Imma yaatiyannakum minni huda, duniani nitawaletea muongozo kamili, maisha kamili. Imma yaatiyannakum minni huda faman tabia hudaya fala yadhillu wala yashqa, katika surati Taha. Hapati tabu kama mtu atafata muongozo aliyokwisha kuweka Mungu. Hii dunia yote Mungu ameumba kumuumbia mwanadamu. Vilivyomo duniani vyote vimeumbwa kumtumikia mwanadamu. Kabla ya kuletwa mwanadamu, hivyo vitu Mwenyezi Mungu tayari alivyokwisha kuviweka. Sawa. Wa khalaqa lakum, Mungu anasema amewaumbia nyinyi wanadamu ma fil ardhi jamia, vyote vilivyomo katika ardhi ameumba viwatumikie. Kabla hamjaja katika ardhi, tayari Mungu alishatengeneza maisha ya kuishi mwanadamu hapa katika dunia. Tunafahamiana? Kadhalika kama unavyowaona wanaoongopa leo, kadhaba alladhina min qablihim, waliongopa pia waliotangulia kabla yao, wakaendelea na uongo huo, hata dhaqu ba'sana, mpaka ikafika mahala wakaionja adhabu yetu. Ay kadhalika kadhaba man sabaqahum min al-umami hatta anzalna alayhimul adhab, mpaka ikafika mahala tukachoka kule kuongopewa, tukawateremshia adhabu. Anasema maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa.
Anasema maneno hayo subhanahu wa ta'ala. Qul, sema Muhammadi, kwa haya madai yenu washirikina na makafiri ya kufanya majukumu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ya kutengeneza sheria kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ya kusema ushirikina wenu Mungu ameuridhia, Mungu anamtuma mtume wake. Qul hal indakum min ilmin, kuna ushahidi wowote wa kitaaluma mulio nao? Maneno matupu hayaaminiki siku hizi. Hata mke bila ya karatasi linalotambulika na serikali, ndoa hiyo ukafatana na mke huyo, unaweza ukafika katika nyumba ya kulala wageni wanaozingatia angalau dini, wakakwambia babu, huyu si mkeo, lala chumba hicho na huyu alale chumba hichi. Kumbe ni mkeo. Makaratasi ndio yanayoaminika kuliko maneno yako, kwa sababu maneno tushaonekana ni waongo. Ndiyo maana siku ya Kiyama Mungu atasema aliyauma, leo zile bla bla za mdomoni zile hatuzitaki. Nakhtimu ala afwahihim, midomo yenu au midomo yao itakuwa haisemi. Watukallimuna aidihim, Mungu atafungulia viungo vingine vizungumze. Watashhadu arjuluhum, na miguu ndiyo itakayotoa ushahidi. Bima kanu yaksibuna. Kwa sababu gani? Hapa panageuza mambo, shafahamu? Kwa hivyo makaratasi, Mungu anasema hal indakum min ilmin, haya madai munayoyasema ni madai makubwa mno, muna ushahidi wa kiilmu. Fatukhrijuhu lana, ambao mtatutolea mtuonyeshe. Tunataka dalili ya maneno yenu haya. Istifhamu inkariyu, suala hili ni suala ambalo la kukanusha, kwa maana hamna ushahidi. Yuksadu bihi atahakumu, kuwajejea. Ay qul lahum hal indakum hujja au burhanun ala sidqi qaulikum fatadhharuhu lana, ebu tuonyesheni hoja zenu. In tattabi'una illa dhanna, Mungu anasema kwa uhakika ibada zenu, imani zenu, taratibu zenu, hamna mnachoongozwa nacho isipokuwa nyinyi mnaongozwa na kudhania. Dhana ndiyo imamu wenu, na Mungu anasema dhana haimfikishi mtu katika njia ya sawasawa. Sawa.